Ndege ya Airbus inayomilikiwa na Air Busan, shirika la ndege la Korea Kusini, ilikumbwa na tukio la moto katika sehemu za nyuma wakati ikijiandaa kuondoka kuelekea Hong Kong. Tukio hilo lilitokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Gimhae ulioko kusini mashariki mwa Korea Kusini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Uchukuzi ya Korea Kusini, ndege hiyo ilikuwa tayari kwa safari kabla ya moto huo kugunduliwa. Hatua za haraka zilichukuliwa na abiria wote 176 waliokolewa ndani ya ndege hiyo salama bila majeraha yoyote. Hadi sasa mamlaka husika zinaendelea kuchunguza chanzo cha moto huo, huku hatua za tahadhari zikichukuliwa kuhakikisha usalama wa safari za ndege zinazofuata. Wataalamu wa usafiri wa anga wanatarajiwa kutoa ripoti kamili kuhusu tukio hili baada ya uchunguzi kukamilika. Tukio hili linaangazia umuhimu wa hatua kali za usalama katika usafiri wa anga. Air Busan na mamlaka ya usafiri wa anga ya Korea Kusini wamehakikisha kuwa taratibu za dharura zilifuatwa kikamilifu na kwamba abiria wote waliondolewa salama bila hali mbaya zaidi. Kwa sasa safari za ndege katika uwanja huo zinaendelea kama kawaida, huku wasimamizi wa usalama wakiimarisha ukaguzi wa ndege kabla ya kuondoka.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.